Kuumizana. Kuna watu walikuwa ndani ya Simba kwa malengo yao binafsi, hao watu sasa hivi hawapo, sijui umenielewa. Wanaona Simba haiwezi kufika bila wao, wanataka wapigiwe magoti, wanataka wasujudiwe, sijui unanielewa. Hayo mambo yapo, wakae chini wamalize migogoro yao na watu wao. Na hili swala mbona lipo wazi linaonekana. Kuna watu wanaitwa sijui Friends of Simba.
Friend of Simba.
Hao wakae chini na kama wewe una mapenzi ya dhati na Simba, kwa nini unakubali iumie?
Na unaitakia heri.
Hata kama wewe unaitakia heri ipi sasa? Heri ipi ambayo unaitakia wewe? Kama unapenda hii timu, kwa nini usisupport? Kama mna matatizo yenu na uongozi, kaeni chini. Hakuna kitu kisichozungumzika. Kila kitu kinazungumzika. Kaeni chini muyamalize. Mnaumiza watu kwa maslahi yenu binafsi. Watu wanaumia. Sisi wengine tunaonekana ni machawa, tunaonekana tunapewa posho. Hakuna mtu yeyote anatupa sisi pesa na hakuna mtu akunipa mimi hela. Tunasafiri na timu, tunatoa pesa zetu, watu wanasafiri wanatoa pesa zao, watu wanajihudumia wenyewe, watu wanakula, wanakaa karibia wiki nzima na Simba Sports, hakuna hata mia.
Wengine wanasusa sasa hivi hawaji.
Ni haki yao kususa, yani ni haki yao. Kuna sisi wafia timu hatutupi taulo kaka. Hii tunayo mpaka inamaliza ligi. Kuna wale wenye mioyo mepesi hawawezi, wakae pembeni wasije wakaja huko wakazimia.
Na unawaunga mkono kwenye hilo.
Umenielewa? Wakae sasa, wewe una moyo mwepesi kaa. Sisi wenye mioyo migumu, acha tuendelee kusupport. Sasa kwa wewe hususa na sisi tususe. Sisi wengine hatuwezi, ndio starehe yetu sasa, ndio tumechagua. Si umenielewa? Yaani sisi mashabiki wa mpira ni kama kuku. Yaani kuku unamwekea mtama hapo sasa hivi, unampiga jiwe, unamvunja mguu, lakini ndani ya sekunde mbili anarudi hapo hapo. Si umenielewa? Kwa hiyo hatuwezi, yaani sisi wengine hatuwezi kuacha. Mtu anajiona moyo wake ni mdogo, it's okay, akae pembeni, lakini sio kitu kizuri. Watu hawawezi kuiacha Simba peke yao. Hii Simba ni yetu sote. Yaani haiwezekani wewe unakuja wakati wa furaha, haimaanishi kwamba kinachoendelea kiko sawa. No, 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 no. Hakiko sawa, na kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake na anapaswa kusikilizwa. Umenielewa?
Kei, uone labda huu ni upepo tu unaumbisha jahazi lenu.
Sio swala la upepo. Upepo upo sawa, tumeukubali na ndio maana sisi tupo uwanjani. Wewe unatuona tumeacha shughuli zetu tumekuja leo ni Jumatatu. Tumekuja uwanjani fresh. Yaani fresh baridi, yani kilo safi. Umenielewa? Lakini bado yani ukisema ni upepo bado upepo huo ni it's okay, ni sawa, lakini sisi mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Tunaona kabisa kuna mahali hapako sawa, hususan kwenye timu yetu, hususan sehemu ya wachezaji. Na kama kuna mchezaji Simba hataki kuitumikia Simba, watu wamwache aende. Sisi Simba hatuwezi tukamsujudia mchezaji, wamwache aende. Mtu kama Inonga unamuona kabisa huyu moyo wake haupo Simba Sports. Ni wakati sasa wa watu kufanya maamuzi. Tunajua mkataba wake ni mgumu, ana takribani labda mwaka mmoja na miezi 6. Umeelewa? Ikitokea timu inamtaka Inonga, mwacheni aende. Hatuwezi tukakaa tukaumia sisi kwa ajili ya mchezaji mmoja. Yeye nani? Yaani yeye Inonga nani? Hii Simba ilikuwa na watu kaka, ilikuwa na watu, watu wengi, watu wamepita. Umenielewa? Aende tu. Umenielewa? Kwa hiyo sisi hatutaki kumsujudia mtu. Hii Simba Sports sio timu ya kumsujudia mtu. Hii Simba ni brand kubwa bro.
Kwa mnataka kusafisha wote wao.
Sio yani mtu akiona, yani mchezaji wewe Inonga unamuonaje? Wewe umemuonaje yani kwa mfano?
Anacheza kiafkoni Afcon.
Afcon ipi? Amecheza kwenye Afcon, amecheza kwenye Afcon huko amecheza vizuri kabisa.
Yaani anacheza kifaza faza. Yes, ndio karudi huko anacheza kifaza faza.
Anakuja kutuletea utoto. Sisi hatutaki ubisho, hatutaki utoto. Sijui unanielewa? Anaona mimi jamani nataka kuyabananga, nataka kuyabwaga matikiti, yabwage baba. Okay, lakini sio kutuumiza. Yani anafanya vitu vya kitoto. Sijui umenielewa? Mtu kama Inonga ni mtu wa kusemwa, anavyofanya sio vitu vizuri. Kama anaona ameichoka hii Simba Sports, akae pembeni, aombe avunje mkataba wake, piu, ale kona. Umenielewa?
Kay, vipi sasa kuelekea kwenye Mzizima Dabi? Ni mchezo ambao wote naweza nikasema mnapambania nafasi ya pili.
Yeah.
Umesema umekubali kabisa kwamba nafasi ya kwanza ni ngumu. Mnakwenda kukutana na Azam ambaye
Yes, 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 kwa idadi ya magoli. Japokuwa anasema sijui iishe mpaka iishe, sijui
Mgunda anasema ishi mpaka ishi.
hiyo hiyo iishe mpaka iishe, lakini pointi ambazo tumeachwa na mtani wetu ambaye anaongoza ligi ni pointi nyingi kimahesabu ya kimpira. Unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo hatuwezi kufikia malengo yetu. Tumefeli msimu huu, tumefeli misimu mitatu mfululizo, inaumiza sana. Wana Simba anaumia. Sisi tunasafiri kaka na timu yani bro, hata sijui nikwambiaje, tunakubali matusi, tumekubali uongozi wetu kae kwenye mabega yetu, tutukanwe sisi, umenielewa? Sisi tunaitwa machawa, tunalalamikiwa, tunapewa hela.
Influencer, mashabiki influencer wenye mvuto.
Yes of course, na kweli na mvuto kweli, nikiongea watu wa Simba wananisikiliza, kwani uongo hilo? Sasa nikiongea mimi ni sawa ninavyoongea Mwajumba Ndala Ndefu.
Wewe umesikia wapi? Nikiongea mimi wana Simba sema ya Mziwanda ameongea hivi. Yes, lazima wakubali, na ndio maana wao hata wao wanatupigia sisi makelele kwamba sisi ni machawa, hatuongei. Kama unaona mimi siongei, unachowaza wewe, wewe ongea. Lakini tunaelekea kwenye Mzizima Dabi, ni mechi ngumu, exact mechi ngumu sana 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 sana. Tunahitaji maandalizi mazuri na ya kutosha. Siku zimebaki chache.
Mliwafunga kule Zanzibar.
Yes, tumewafunga tena wakimalizia wakiwa wamekamilika. Yeah, weka hilo neno, wakiwa wamefanyaje? Wamekamilika. Yes, kwa hiyo sisi tunaelekea kwenye Mzizima Dabi. Mechi ni ngumu sana. Haijai kuwa mechi rahisi kati ya Azam na Simba, na hatuna namna, lazima tushinde hiyo mechi. Tumekosa vitu vyote, basi tukose hata na kushiriki mashindano yetu ambayo tumeyazoea ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumwachie Mwalimu Juma Mgunda, sisi wengine tunaumia kisirisiri, tuna maumivu yetu. Hatutoki tukapayuka na nini, tunaumia. Tukipata nafasi kama hivi ya kufikisha ujumbe wetu tunafikisha, tukisikilizwa sawa, tukipuuzwa sawa, lakini naamini kabisa watatusikia, wanaona huu wimbo unaoimbwa na wana Simba sio kwa malengo mabaya ya Simba. Kila mtu anaimba huu wimbo wa mabadiliko ya kikosi, usajili, mara viongozi watoke, mara viongozi, sio kwa lengo baya. Hakuna mtu mwenye chuki na kiongozi, hakuna mtu ambaye hampendi kiongozi. Lengo ni moja, kutengeneza Simba imara, Simba tishio, Simba yenye nguvu, Simba yenye makali ambayo hata Al Ahly alikuwa akija hapa anasema ya naenda kucheza na giant mwenzangu barani Afrika. Tunahitaji hiyo Simba na inawezekana. Watu waache maneno mengi, watu waache usajili wa Instagram, walete watu na inawezekana. Mimi katika viongozi ni mamafia hapa Tanzania katika usajili. Ukiachana hii simu mitatu ambayo tumefanyiwa janja janja, viongozi wa Simba ni mamafia. Nakwambia wakiamua wao wanaweza. Kama wana shida zao wazimalize. Mzizima Dabi ni mechi ambayo itahitaji kuamuliwa kwa magoli. Hatuhitaji kupata hata suluhu, tunahitaji tupate ushindi. Azam wa moto, umenielewa? Si wenyewe wa moto vile vile, tukikutana tayari ishakuwa Mzizima Dabi. Ukishasikia dabi na maana dabi imebeba vitu vingi. Kwa hiyo all in all, tuache tuone, tunahitaji ushindi kwa kweli. Lakini naamini Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, mzee wa miluzi mingi, mzee wa boli itembee, basi atafanya yake, na naamini wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi.
Sawa, tumalize.
Yes.
Simba mbovu ni maneno ambayo yanasemeka mitaani, lakini ndio timu inaongoza kutajwa sana wachezaji wake kuhusishwa kujiunga na vilabu vingine. Hii inatoa maana gani?
Tuna mechi nyingi, nafikiri ni maneno tu.
Sikia Kibu anaondoka, mara Chama anaondoka, mara kila mmoja anazungumza la.
Kibu ameongeza mkataba miaka 2. Yes.
Exclusive.
Hiyo ya anakupa. Ni muda wote, saa yote. Breaking news, ameongeza mikataba miaka 2. Na hata kama anataka kuondoka it's okay, angeenda tu, kwa sababu mpira ni biashara, huwezi kumzuia mchezaji. Mtu akiona kuna sehemu anapata maslahi mazuri, bora aende kuliko kuendelea kumbakisha akaacha kucheza bila moyo wake wa kupenda, akaja akakuumiza baadaye tukaanza kushikana uchawi hapa. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba ameongeza mkataba miaka 2. Yes. Kwa hiyo
Triple C.
Mwamba Lusaka mkataba wake unaisha na mwezi wa 6. Ya bado sijajua kama ameongeza mkataba ama bado. Yes, kwa hiyo
Bakari Nondo.
Mwamnyeto kwamba
Anakuja Simba.
hizo habari unaniambia wewe.
Hauna hizo?
Hata kwa mdogo wake Kennedy Juma yule.
Shukrani.